Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 2023. Ni siku ambayo tulikuwa na ziara ya kimasomo kwa wanafunzi wa darasa la 4 ambao tuliwaleta hapa. Kama ilivyo desturi yetu kwa kila mwaka, lazima tuwatembeze watoto kwenye ziara hizi ili waweze kujifunza kwa vitendo badala ya kujikita kwenye nadharia. Tunamshukuru Mungu, tulianza ziara yetu majira ya saa 2:30 tulivyoondoka pale shuleni. Tumefika hapa muda wa saa 3 kamili.
Okay? Okay, you need just to walk slowly, okay? And make sure that you keep your properties. I announce this. Keep your properties nicely, okay? And I know some of you have carried, you have been given money to use. So make sure that you keep that money. You don't want to hear that somebody has taken my money, or you go and report something which is not right. Okay? So make sure that you keep your money properly, all your properties. I hope my message is clear. Right? Behave well, and I know you are good.
Do it, everybody, like this. You should be dancing. You don't know it, you be for you. Eh?
It's Evelyn. I'm at Ifisi. I send the greetings to my parents at home. Thank you.
My name is Princess. I am at Ifisi. I send the greetings to my parents, which are in Dar es Salaam.
I'm at Ifisi Zoo. I enjoy this life and I send the greetings to my parents.
My name is Famia Maureen. I am at Ifisi Zoo. I send this greeting to my parents there at Morogoro.
My name is Dorcas. I'm at Ifisi Zoo. I thank my parents for everything. I sent the greeting to my parents who are in Mbeya.
I'm in grade 4. Okay. My name is Flora Sekelo. I am in grade 4. I send the greeting to Dad, my uncle. Thank you.
Mad. Okay. My name is Samira Ramadan Safari. We are in Ifisi Zoo. I send my greeting to my parents.
It is me who bring. My name is Janet Lamson. I am in Ifisi Zoo. I'm sending the greetings to my parents and Mbeya. I love them. No, you are not in this car.
My name is Tina Steven. I thank so much. I am enjoying and I thank my parents.
No, but you.
I'm passing these greetings to my parents. Thank you.
Form of my name is PPN. I put greetings to my parents and thank you for paying for me to be in this good school, and thank you for paying for me to come in Ifisi Zoo. There is lots of animals, flamingos, hyenas, rabbits, snakes, baboons, lions, crocodiles, and lots of them. Thank you. Good morning, everyone. Good morning, my parents. Thank you to bring me in this good school. You pay for me a lot of school fees. I know you are happy, and me, I'm happy. St. Mary's is a beautiful school. I like it so much.
My name is Fesiani Tika. I'm in standard 4. Today we are at Ifisi Zoo. I'm here to talk about a lion. A lion eats meat for 48 kilograms at a day.
My name is Erin Ezra Rahumbiza. I am 9 years old at St. Mary's International School. We are at Ifisi Zoo. Today I'm going to talk about a lion. A lion, he has a powerful legs and it is too generous, lovely to all the visitors.
My name is Bryden Faustin. I am from St. Mary's School, International School, I mean. Today we are here at Ifisi Zoo. Ostrich. Ostrich is a good animal. It has speed and it is tall. Thank you.
My name is Brian Goodluck from St. Mary's International School. Today we had a study tour at Ifisi Zoo. I have learned so many things during these animals. We have seen flamingos, snakes, sand snakes, a lot of kinds of animals, and lions. We have seen the ostrich, many other animals. We have learned many things from them. Thank you. These are wild animals. Thank you for listening to me, and may God bless.
We have come to see crocodiles, flamingos, lions, ostriches.
Hyenas, peacocks, and so on.
My name is Esther Ernest Mbise. We are in Ifisi Zoo. I feel good. I thank and teacher for St. Mary's to bring us here. Thank you. Janet Ramson Kibuga. I am in St. Mary's Primary School. I am in Standard 4. The animal I like here is lion.
My name is Kipokivya Bosco Maneno. I'm at St. Mary's International School. I've come here in Ifisi Zoo to learn about different animals. Thank you.
I send my greetings to my mom and my favorite friends, Catherine, Janet, and Flora.
Cheers.
Let's go, cheers.
Okay, I'm coming. I'm coming. Cheers. Cheers. What? Cheers here. This table, no cheers. No cheers.
Tumetalii na watoto vizuri, tumejifunza, tumeona vitu vingi, tumejifunza vitu ambavyo hata watoto waje kuviona, hawajawahi kuviona, lakini leo wameviona live. Tumeona wanyama mbalimbali, mamba, nyoka, na kwa sasa hivi wameongeza, yupo simba ambaye yuko maeneo hapa juu. Kama mnavyomuona ni simba ambaye ni halisia, ambaye watoto wamejifunza kwa sababu wengi hawajawahi kumuona simba live hata mwenyewe. Watoto wamefurahi, wamejisikia vizuri, na vile vile hata sisi wenyewe tumejisikia vizuri. Tunashukuru pia waongozi wa shule ambao umetupa kibali na kufanya ziara za namna hii kwa wanafunzi ili wapate kujifunza kwa vitendo na kitu halisia kama wanyama kama hawa.
Yeah. Hi to everybody. Yeah, this is Mr. Bon, the teacher of St. Mary's International School. Today we had a study tour here at the Ifisi Zoo to see different animals and birds being kept here. For example, you can see at this part, there is hyenas. Yes, this is the hyenas, and you know, pupils are very excited to see them, the way they live, the way they eat, the kind of the meat they eat. But also, we were so excited to just to see the way they relate each other. Yeah. But also, we have learned that these hyenas, they are dangerous animals, but very coward. So, It is easy to run from them, and also it is easier to chase them away compared to other beasts. And then from here we came at this part where we just showed our pupils the peacocks, the way they live, the way they lay eggs.
Kwa majina naitwa Dubero Darwin Simbeye, ni mwalimu wa shule ya msingi St. Mary's. Leo siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku nzuri. Tulikuwa na ziara ya watoto wa darasa la 4. Tumekuja hii sehemu inaitwa Ifisi Zoo. Tumekuja kujifunza mambo mbalimbali. Hawa watoto tunawafundisha vitu vingi kuhusiana na wanyama pori. Kwa hiyo tumeona ni vema wakaja sehemu kama hii wakajifunza, lakini pia waka refresh minds, kwa sababu hawa watoto muda wote tupo nao darasani. Kwa hiyo tumeona angalau kidogo na wenyewe waje watembelee sehemu kama hii wa relax. Ni muhimu sana kwenye elimu yao ya shule ya msingi. Kwa kweli nichukue fursa kwa kumshukuru Mungu tumeweza kufika sehemu kama hii salama na malengo ya ziara yetu yametimia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa hivi tunakaribia kurudi shuleni, lakini pia tunamwomba Mungu aendelee kuwa nasi. Pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa shule Mr. Mwansasu kwa kuweza kuturuhusu kutoa kibali kuja na wanafunzi kwenye sehemu kama hii muhimu kwao. Kwa kweli sina mengi ya kusema, nawaambia tu wadau wote waendelee kufuatilia na kusubscribe channel ya LOLEZA TV. Asanteni na Mungu awabariki.
Tumejifunza vitu vingi sana. Wanafunzi wetu wamefurahi, wameona vitu vingi ikiwemo simba, ikiwemo sijui aina mbalimbali za nyoka, fisi, ndege na kadhalika. Kwa kweli wamefurahi sana. Tukiachana na hilo, lakini wameweza kubadilisha mlo. Wamekula chakula kizuri ambacho kwa kweli kila mmoja ameenjoy, amefurahi. Na hayo yote tunaushukuru uongozi wa shule St. Mary's International School kwa namna walivyoweza kutujali na kutugharamia kwenye hii ziara. Na muda huu imefika sasa kipindi ambacho tunategemea kuanza safari tuweze kurudi shuleni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea, ametulinda mpaka nyakati hizi ambazo tunaondoka hapa kuelekea shuleni, na tunazidi kumwomba tena tuweze kusafiri salama tukafike shuleni salama. Asante sana.